Mpya gramu 100. Kwa mimi nataka ile mpya, naambiwa kwamba lete 100 yako alafu ongeza na pesa. Hii ni riba, ni riba. Au mathalan tende, nimekuja na tende mimi kilo 3 labda rutab, na wewe una tende zako ajwa kilo 3 vile vile. Kwa hiyo wasema kwamba lete tende zako hizo rutab, mimi nitakupa ajwa, lakini sharti ongeza shilingi 10,000 juu yake. Hii kadhalika ni riba, ni riba. Au mimi nina maharage mathalan ya Mbeya, na wewe una maharage mengine sio wapi. Kwa hiyo mimi nina kilo zangu 3 na wewe una zako 3, lakini sharti kwa sababu yangu haya ni mazuri, ongeza. Riba vile vile kadhalika inakuwa ni riba. Au mathalan wewe lete kilo 5, mimi nitakupa kilo 3 hizi. Au mimi na mchele mathalan super huu, alafu na wewe una mchele wako kishori basmati. Kwa hiyo wanasema kwamba lete super, yani super mchele super huu kilo 5, mimi nitakupa kilo 1 ya basmati, ni riba. Au nikupe 3 na wewe unipe 3, lakini ongeza pesa kwenye hizo zako, kwa sababu wewe mchele wako kilo ni shilingi 600, wangu kilo ni shilingi 1500 au 2000. Kwa hiyo ongeza pesa juu yake, hiyo ni riba. Lakini inawezekana mkaikwepa riba katika sampuli moja, ukauza kile ulichokuwa nacho ukauza sehemu nyingine, baada ya kuuza unaongezea pesa zako, unanunua kile kitu kilichokuwa kizuri. Na hii ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na Mtume akaamrisha hivyo. Naam.
Hapa katika mali mtu ambaye ni baghi, mtu ambaye katika pato lake ni haramu, mtu ambaye ni baghi
Nani? Mtu baghi vipi yani?
ambaye asiyejua
Mwanamume au mwanamke? Manake kuja ainisha, maana kuuliza baghi vipi?
mwanamke
Eh?
sasa mali yake ile je, itafaa yeye mwenyewe kumtolea katika sadaka, kumtoa Mwenyezi Mungu?
Inategemea ni mali gani. Kinachokatazwa ni ile mali aliyoipata kwa ajili ya njia hiyo. Lakini kama mathalan anafanya biashara apata mshahara, anapata pesa, au afanya kazi apata pesa, na huku afanya biashara ile pesa anayoipata na kuna pesa nyingine apata. Anapotoa sadaka utachukua, kwa sababu hujaambiwa uchunguze kwamba katoa katika hii au hii, lakini ukiainisha kwamba aliyokupa ni katika hiyo, basi ni haramu kuchukua. Yaani usikubali kuchukua kwa sababu ile pato lake ni haramu, usiri katika pato lake.
Na kama mtu akithibitika kwamba mali yake ambayo anaitumia yeye ni ile ambayo anapata ni sadaka ambayo anaifanya, alafu akawa ni mfanyabiashara labda na duka lake, lakini siri ya mali yake kama ni halali ni mali yake ambayo anapata katika njia ya haramu,
Ni siri, unajuaje?
yaani kwa kufahamika yani. Sasa yeye labda akanufaika chini ya hiyo pesa yake matumizi katika duka lake.
Kununua kitu. Kwa nini sifai? Inafaa. Yaani mathalan labda mtu kauza pombe kwa miaka mingi kabisa, au pengine kufanya kazi katika kampuni au kiwanda cha kutengeneza pombe kwa muda mrefu, amekuwa ni meneja mathalan, kapata mafao yake, kaamua kufungua duka au kufungua hoteli. Mfano wake kama huo. Je, yafaa kwenda kula katika hoteli hiyo? Yafaa kununua kwenye duka ile? Limadha? Kwa nini isifai? Kwa nini isifai? Inafaa bila shaka, kwa sababu kwanza kuna ikhtilafu mjia, na tutakuja kuona pia Umar radhiallahu anhu katika wakati wake aliamrisha wale Mayahudi watoe jizya, wakasema wao mali yao ni pombe, akasema wauze pombe zao alafu tuletee pesa. Au katika hadithi Barira alipewa sadaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali sadaka si yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kizazi chake katika Banu Hashim hawali sadaka, sadaka kwa wao ni haramu. Sasa Barira amepewa sadaka, alipopewa sadaka akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akala sadaka ile, akaambiwa ya Rasulullah, hiyo ni sadaka. Akasema hiya alaiha sadaqa walana hadiya, kwake yeye ni sadaka, kwetu sisi ni hadia. Kwa hiyo kuna ikhtilafu aljiha, pande zimetofautiana. Inaweza kuwa kitu hiki kwa huyu ni haramu, lakini kiama kwa wakati huo kienda kwa mtu mwingine akawa ni halali, ni halali.
Rajul yastamti'u biha ma bada lahu fa idha mata fahiya hurra. Rawahu Malik wal Bayhaqi wa qala rafa'ahu ba'd ar-ruwat fawahim. Allahu anhuma qala, tumepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, naha Umaru an bai'i ummahati al-awlad. Imepokewa kutoka kwa Umar Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yani Abdullah Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, naha Umar radhiyallahu anhu, amekataza Umar, yani baba yake Abdullah. Naha Umar, amekataza Umar an bai'i ummahati al-awlad, kuwauza ummahati al-awlad. Katika darsa ambayo ilitangulia tulielezea ni kina nani ummahatul aulad, wa nu'id, tutarudia leo. Ummahatul aulad hiya man kanat raqiqatan, hiya man kanat raqiqatan. Ummahatul aulad ni yule mwanamke ambaye ni mtumwa, fawaladat min malikiha mauludan, akazaa na yule mwenye kummiliki na sayyidi wake, akazaa mtoto, ni mmoja yuko hai au amekufa, mauludan hayyan au mayitan. Ummahatul aulad au ummul walad, wakisema hivyo wanakusudia ni yule ambaye au ni mwanamke ambaye ni mtumwa kisha akazaa na sayyidi wake, yule mwenye kummiliki akazaa naye. Sasa Umar bin Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu naha, amekataza an bai'i ummahati al-awlad, kuwauza hawa mama wa watoto, ambao mama ambaye ni mtumwa, watoto wake ambao ni sadat, yani mabwana, kwa sababu akishazaa naye, akizaa na sayyidi wake, wale watoto wanakuwa ni waungwana, kwa maana ni ahrar, kama alivyokuwa baba yao, hawatakuwa watumwa, lakini mama yao atakuwa ni mtumwa. Muda wa kuwa yule sayyidi yuko hai, muda wa kuwa sayyid, yani yule mwenye kumiliki mtumwa yuko hai, basi yule mwanamke ambaye amezaa naye atakuwa bado ni mtumwa. Wale watoto aliowazaa au mtoto aliyemzaa, awe ni mmoja, wawili na wengi na kuendelea, watakuwa ni waungwana, kwa maana si watumwa. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni walipoitafsiri hadithi ya Jibril ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa nini kiyama, akasema kwamba, akamwambia Jibril, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa yule mwenye kuulizwa anakijua zaidi hivi kiyama kuliko mwenye kuuliza. Nadhani wewe utakuwa unajua zaidi habari hizo, kwamba mimi sijui kiyama. Akauliza, basi nielezee alama zake. Akamwambia niambie alama zake. Katika alama za kiyama akasema, antalida al-amatu rabbataha, katika alama za kiyama ni kuzaa mtumwa bwana wake. Sura yenyewe ni kama hivi: mwanamke mtumwa ana bwana wake au sayidi wake anayemmiliki, sayidi yule anazaa naye. Wale watoto watakuwa wazaa wa kike na wa kiume, wote watakuwa ni mabwana, Yani watakuwa ni waungwana wote, watakuwa ni waungwana, na bado mwanamke yule atakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo atakuwa amewazaa mabwana wake, amewazaa wamiliki wake. Sasa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akakataza wenye kumiliki watumwa wanawake ambao wamezaa nao wasiwauze, kwamba haifai, ni marufuku mwenye kumiliki watumwa wa kike ambao wamezaa nao kuwauza. Faqala, akasema la tubau, hawauzwi, si ruhusa kuuza, wala tuhabu, wala hawatolewi hiba. Haruhusiwi kutoa zawadi ukampa mtu kwamba basi nimekupa zawadi watumwa wangu hawa watatu, akiwemo na huyu au huyu niliyezaa naye, chukua wewe. Vile vile hawatolewi zawadi, la tuhabu wala turathu, wala hawarithiwi. Harithiwi ina maana baada ya kufa kwake hakuna kumrithi huyo mtumwa aliyezaa naye. Kisha tafsiri anasema yastamtiu biha ma badalahu, atastarehe naye, atatamataa naye kwa muda utakaomdhihirikia, kwa kipindi chochote anachokitaka yeye. Lakini afahamu, fa idha mat, akifa huyo mwenye kumiliki, huyo bwana akifa, fahiya hurratun, basi mwanamke huyo atakuwa yuko huru, hatorithiwa kama wanavyorithiwa watumwa wengine. Hatorithiwa mwanamke huyo aliyezaa naye kama vile wanavyorithiwa watumwa wengine. Yeye akifa tu, basi watumwa wote, mwanamke huyo aliyezaa naye atakuwa yuko huru na wala hatorithiwa, na wala yeye hatoruhusiwa kumtoa zawadi wala kumuuza katika uhai wake, haruhusiwi tena. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtumwa wake ambaye ni Maria Al-Qibtiyya, ambaye amezaa naye mtoto wake Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake mmoja ni Ibrahim. Huyo Ibrahim mama yake alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maria, ambaye yeye alipewa zawadi huko Misri alipopeleka barua ya kumlingania mfalme yule wa Misri Al-Muqawqis. Yeye akaleta zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zawadi aliyoletewa alikuwemo Maria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaa naye mtoto. Kwa hiyo yule anaitwa Ummul Walad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ilivyo kwamba ilikuwa haifai kuuzwa wala kutolewa zawadi, kadhalika harithiwi. Kwa hiyo hilo ni kwa watu wengine wote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam harithiwi chochote katika alivyoviacha. Inna ma'shara al-anbiya'i la nurathu ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, tulivyoviacha vinakuwa ni sadaka. Yani katika mali wanazoziacha zinakuwa ni sadaka, vinavyorithiwa ni elimu. Kadhalika kama ni ufalme, kama wawaritha Suleimanu Dauda, Suleimani akamrithi Daudi, yani masala ya ufalme. Tayib, hadithi rawahu Malik, ameipokea Imam Malik yani katika Al-Muwatta juzu ya pili, na kadhalika Al-Baihaqi katika Sunan Al-Kubra juzu ya 10. Waqala rafa'ahu ba'd ar-ruwah fawahim, na akasema kwamba hadithi hii wameifanya marfuu baadhi ya wapokezi, lakini wakawa wamekosea. Atakayesema hadithi hii ni marfuu wahim, amekosea. Marfuu maana yake nini? Atakayesema kwamba hadithi hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayanasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akakosea, bali hadithi hii ni mawquf kama anavyosema al-Imam ad-Daraqutni, as-sahihu waqfuhu ala Umar. Kauli iliyo sahihi ni kwamba hadithi hii ni mawquf au ni maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kadhalika maneno haya ameyasema al-Baihaqi na Abdul Haqi, na kadhalika amesema al-Imam Ibn Daqiq al-Eid.
Tayib, maelezo yatafuatia kwa kirefu katika baada ya hadithi inayofuatia insha Allah. وعن جابر رضي الله عنه قال: كنا نبيع سرارينا أمهات الأولاد والنبي صلى الله عليه وسلم حي لا يرى بذلك بأسا. رواه النسائي وابن ماجه والدارقطني وصححه ابن حبان. وعن جابر يعني ابن عبد الله بن حرام الأنصاري رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma قال، amesema Jabir, kunna nabi'u sararina ummahati auladina, tulikuwa tukiwauza masuria wetu, tulikuwa tukiwauza masuria wetu, yani mama watumwa ambao tumezaa nao watoto wetu, mama au wanawake ambao ni watumwa tuliozaa nao, ummahatul aulad. Kwa hiyo tulikuwa sisi tunawauza masuria wetu, watumwa wa kike yani. Wanabii sallallahu alaihi wasallam hayyun, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, la yara bidhalika ba'sa, hakuwa anaona kwenye hilo ubaya wowote, hakuona kwenye hilo ubaya wowote. Yani kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakatazi, na kama lingekuwa ni jambo la kimakosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemfahamisha na likakatazwa jambo hili, kwa sababu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam likifanyika jambo, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliona na jambo hilo likawa lina makosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha mtume wake na kukataza jambo hilo. Kwa hiyo kunyamaziwa jambo ambalo linafanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ushahidi wa kwamba jambo hilo lafaa, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi, kunna na'zilu walquranu yanzilu, au walam yanhana alquran, tulikuwa tukifanya azli kwa wake zetu na Qur'ani inateremka haitukatazi, kuonyesha kwamba jambo hili kama ingekuwa ni haram, basi Qur'ani ingekuja kueleza kwamba mnachokifanya ni kitu cha makosa. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika inaitwa ni hadithu marfu'un hukman, ni hadith marfu'un hukman, ni marfuu kwa hukumu yake, kwa sababu jambo hili limetegemezwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama ikiwa hakufanya yeye, lakini limefanyika katika wakati wake na halikukatazwa. Hadithi ameipokea Imamu An-Nasai na Ibn Majah na Ad-Daraqutni na ameisahihisha Ibn Hibban. Kwa hiyo hadithi hii ambayo ni marfu'un hukman inapingana na hadithi tuliyosoma hapo nyuma ambayo ni mauqufu, maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jabir anasema tulikuwa tukifanya hivyo, tukiwauza watumwa ambao tumezaa nao. Umar anasema hapana, haifai kuwauza wala kuwatoa zawadi wala kadhalika kuwarithi, jambo hilo halifai. Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar alipoitaja hadithi hii akaongezea kwamba vile vile katika waliopokea ni Imam Ahmad na Imam Shafi'i na Abu Daud na Ibn Majah na Ibn Hibban na Al-Baihaqi na kadhalika Al-Hakim An-Naisaburi, na ameipokea hadithi hii Al-Hakim kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri, lakini isnadi yake ni dhaifu. Hadithi hii ni sahihi, hadithi hii tunaisoma ni sahihi, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala vile vile katika Al-Irwa al-Ghalil kwa majmuu ya turuq, lakini kwa mkusanyiko wa njia zake zote. Kwa hiyo faida ya hadithi hizi mbili kwanza tuzitazame. Moja ni kwamba hadithi ya Umar au athari ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu inafahamisha uharamu wa kuwauza watumwa wanawake ambao wamezaa na mabwana zao wamiliki wao. Ni mamoja kuwauza au kuwatoa zawadi au kuwarithi. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba baada ya kufa yule sayyid, mtumwa huyu mwanamke aliyezaa na sayyidi wake atakuwa yuko huru, atakuwa anajimiliki mwenyewe katika tasarufati zake zote. Ama hadithi ya Jabir inaonyesha kwamba inafaa kuwauza wanawake wa sampuli hiyo, na kwamba jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilijua, na pamoja na hivyo hakuwakataza. Jumhurul ulama, yani wengi katika wanawachuoni wa hadithi, ulama kwa ujumla, wao wamechukulia hili katazo la Umar, wamelizingatia vipi? Wamelizingatia kwamba ni ijmaa ya masahaba, kitendo alichokifanya Umar mbele za masahaba, na wakawa wao hawakumpinga katika hili, wakasema kwamba hii ni ijmaa ya masahaba, na wakamuunga mkono kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad na Ibn Majah na Al-Hakim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayyuma imra'atin ma waladat min sayyidiha fahiya mu'taqatun an duburihi, mwanamke yoyote atakayekuwa amezaa na sayyidi wake, basi yeye atakuwa ni mwenye kuwachwa huru baada ya kufa bwana wake. Yeye atakuwa ni mudabbar, yani hukumu yake itakuwa kama vile hukumu ya abdu mudabbar, mtumwa ambaye ameandikiwa mkataba wa kuwa huru baada ya kufa sayyidi wake. Kwa hiyo naye vile vile atakuwa na hukumu yake, hukumu hiyo, lakini hukumu yake ni ashad, hata kama ikiwa bwana huyo alikuwa hamiliki isipokuwa mtumwa huyo tu, vile vile atakuwa huru, tofauti na abdu mudabbar kama tulivyosoma katika hadithi zilizotangulia kwamba mtu akiwa na mtumwa ambaye aliandikishiana naye mkataba wa kuwa huru baada ya kufa kwake, na ikawa mali yake yote ni huyo mtumwa, au mtumwa huyo yuko zaidi ya thuluthi ya mali, basi mtumwa huyo hatakuwa huru, bali atauzwa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakaijibu hadithi ya Jabir kwamba ni mujarradi wa kukubali tu, iqrari ala fi'li, na kadhalika wakati wake haukufahamika kwa tahdidi. Kwa hiyo kuna ihtimalati nyingi ambazo zinawezekana, au kuna mambo mengi ambayo yanawezekana kuingia katika hadithi hiyo ili kuchafua dalala yake. Fuqaha wakawa wanasema mtu atakapokuwa amezaa na mtumwa wake, mmoja mtoto huyo yuko hai au amekufa, amefia tumboni au amekufa baada ya kuzaliwa, au limezaliwa pande la nyama tu, hivyo itakapokuwa, wanasema kwamba mtumwa yule mwanamke atakuwa huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ummu Ibrahim ambaye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema a'taqaha waladuha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huyu aliyemwacha huru ni mtoto wake, kwa maana kwa sababu ya kuzaa na sayyidi wake basi amekuwa huru. Na hii ni kauli ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaahiri ulama. Kwa hiyo inaonyesha wanawachuoni wengi wanaitilia nguvu kauli ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwamba haifai kumuuza ummul walad. Na kuna maelezo mengi zaidi ya haya, maelezo yalielezwa na Ibn Abdul Barr katika Tamhid na kadhalika katika Istidhkar. Kuna maelezo ambayo yameelezwa na Imamu al-Isfaraini na Imamu al-Baji na Imamu al-Baghawi na wengineo, Abul Walid al-Baji wa ghairuhum, na wengineo katika wanawachuoni wakaelezea masala ya ijmaa. Tayib, tunakwenda katika masala mengine, hadithi ya 672 kwenye kitabu changu. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i fadli al-ma'i, rawahu Muslim. Wazada fi riwaya Wa an bai'i dhirabi aljamal. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma amesema amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuuza ziada ya maji au maji yaliyozidi, almau zaidu an hajati linsan, ndio fadlu lma, maji yaliyozidi katika mahitajio ya mwanadamu. Kadhalika katika ziada ambayo imepokewa na Imam Muslim, yani kuna riwaya nyingine ina ziada ndani yake inayosema wa an bai'i dhirabi ljamali, kadhalika kuuza maji ya ngamia, yani kwa maana kwamba kuuza manii ya ngamia, kwa maana kwamba mnyama ili ampandishe mnyama mwingine. Kwa hiyo kuuza manii yake, kwamba mbegu zake haya kupandisha shilingi 5,000 au shilingi 10,000, waambiwa bei hiyo ni haramu. Tutatoa maelezo hadithi hii inshallah, tutatoa maelezo pamoja na hadithi inayofuatia. Hadithi hii amepokea Imam Muslim katika sahihi yake, ni hadithi nambari 1565, hadithi nambari 1565 katika Sahihi Muslim. Hadithi inayofuatia wa Ali bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbi al-fahli, rawahu al-Bukhari, rawahu al-Bukhari. Asema Ibn Umar radhiyallahu anhuma amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama yani kuuza maji ya fahali, dume, yani mbegu za dume. Fahali la alfahlu, dume lile ni dume la ngamia, farasi, ng'ombe, mbuzi, kondoo, mnyama katika wanyama hao mafahali wale, haifai kuuza manii yao kwa sababu asbi na vile vile dhirab yote kwa maana moja. Almuradu bildhirabi walasbi huwa mau lfahli, muradi wa dhirab na fahli ni maji, na asbi ni maji yule fahali, alladhi yakdhifuhu fi rahmi unthahu, maji ambayo anaingiza katika fuko la uzazi la yule jike wake. Tayib. Na kuna riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Ubaid, yani Al-Qasim bin Sallam, katika riwaya ya Shafi'i imekuja naha an thamani bai'i asbi al-fahl, amekataza kuuza au amekataza thamani ya kuuza manii ya nini, ya fahali. Alfahlu huwa dhakaru min kulli hayawani, fahli ni dume katika kila mnyama, jamalan kana au kharufan au taisan au farasan au ghairi dhalik, ni ngamia au kondoo au beberu au farasi na vingineo. Hadithi hii katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 2284. Tayib, tuanze na hadithi ya kwanza ambayo inakataza kuuza ziada ya maji. Hadithi hiyo ni dalili ya kwamba ni haramu kuuza maji yaliyo ziada katika matumizi ya mwanadamu. Wa anna alwajiba badlu zaidi minhu limuhtajihi, na kwamba wajibu ni kukitoa kile kilichozidi kwa yule mwenye kuhitajia. Almau alwajibu badlu zaidihi huwa ma kana naqu bi'rin, maji ambayo ni wajibu mtu kutoa kilichozidi ni yale yaliyotokana na chemchemu ya kisima au nabii aini au chimbuko la chemchemu, sehemu labda kuna chemchemu, au nahrin jarin, au Mto wenye kupita, au mashrabin min wadin, au makana naqa bi'rin au nab'a ainin au nahran jarin au mashraban min wadi, walau kana dhalika fi ardhi mamluka, hata kama hilo kwenye ardhi ya mwenye kumilikiwa, maadama almau zaidan fi hajati sahibi al-ard walaysa alayhi dararun kabir min dukhuli almustaqina ardahu. Maelezo anakuja hapa, anasema Al-Bassam, anasema lau ni maji yale ambayo yamezidi katika matumizi ya mwanadamu ambayo yametokana na chemchemu ya ardhini au mto au kisima au kuna wadi umepita katika shamba lake, bonde limepita ambalo limekusanya maji, hata kama maji hayo katika ardhi ya mtu, kwamba kutoka hapa mpaka kilomita 10 yote ni shamba langu, na katikati kuna bwawa au kuna mto au kuna chemchemu au kuna visima, waambiwa kwamba tumia kile kinachozidi, waachie watu watumie, na wala huna ruhusa ya kuuza, hata kama kitu hicho kwenye ardhi yako, ili mradi ni kwamba wewe mahitaji yako umeshayakidhi na kilichobakia kimebaki. Kwa hiyo waachie watu sasa waje wachukue bila ya kuuza. Yaani haifai kuyauza maji yaliyo ndani ya kisima au maji ya mto au maji ya ziwa na chemchemi nyinginezo, lakini kwa sharti yasipatikane madhara kwa kuingia watu wenye kuchota katika ardhi yake. Tayib, katika Sharh al-Kabir anasema amma al-anharu an-nabi'atu fi ghairi milkin fala tumlaku bihalin, ama chemchemu au mito ambayo imechimbuka kutoka katika sehemu ambazo hazikumilikiwa haifai kumiliki kwa hali yoyote. Mtu akahodhi akasema eneo hili ni langu, na hali ya kuwa pana chemchemu ambayo haikuwa ni yenye kumilikiwa, ikaifahamike kwanza sehemu hiyo haitofaa kuimiliki. Mtu akajimilikisha kwamba eneo hili ni langu. Ile swala la kwanza. Wa amma ma yanba'u fi mulkihi au fi milkihi kalbi'ri, ama kile ambacho kinachimbuka katika ardhi yake, katika milki yake, kama vile kisima. Fa nafsu albi'ri mamlukatun limaliki al-ard, kile kisima chenyewe kitakuwa ni chenye kumilikiwa na yule mwenye kumiliki ardhi. Walma'u ghairu mamlukin, na maji si yenye kumilikiwa. Wewe umiliki kisima tu, lakini humiliki maji. Pengine kisima umekijengea, umekiwekea maringi, umekifanyia hivi, unachomiliki wewe ni kisima, lakini maji huyamiliki. Fi dhahiri madhhab. Katika madhhabi nyingine wanasema kwamba yamlik. Tayib, sasa mtu mathalan katika shamba lake amechimba mtaro mathalan wa maji, katoa maji ametoka kwenye ziwa, pengine kuna ziwa kubwa mahali fulani. Kwa hiyo akachimba mtaro kutoka kule kwenye ziwa lile mpaka kufika shambani kwake, maji yakaingia shamba, maji mengi tu, pengine akayajengia mahodhi, ikawa kuna maji mengi ambayo anaweza yakatumia na mengine yakabaki mwaka mzima ziada. Je, itafaa kuyauza maji hayo au la? Au mtu ameweka mabomba, kuna pipe ameziweka kama ilivyo hivi sasa, akaunganishiwa maji na akawekewa na mita mpaka shamba kwake, akajaza mahodhi yake, akajaza matenki yake, ikawa kuna maji ya ziada, mengine yamwagika tu shambani. Nini hukumu yake? Je, itafaa kuuza au la? Kadhalika maji ambayo ameyachimba kutoka ardhini, hapakuwa na chemchemu, lakini akachimba bi'ri mathalan al-irtiwazi, visima kama hivi ambavyo irtiwazi kwa kutumia mashine, mtu anakwenda labda mita 60 chini kulingana na water table ilivyo, amekwenda mpaka chini huko, akayapata maji, akatoboa mwamba, maji huko juu yamwagika tu. Nini hukumu ya kuuza maji ya sampuli kama hii? Kadhalika kuna wengine, mfano kuna baadhi ya maeneo Maji yanachimbuka kutoka mlimani, mtu kitu anachokifanya yeye ni kuegesha tu bomba namna hii, na pengine lisiwe bomba hasa bomba, pengine nikatafuta bati likaunganishwa unganishwa vipande vipande, au mwanzi ukaunganishwa kutoka mlimani moja kwa moja mpaka katika mji au watu mahali wanapokaa, maji yamwagika tu laila na nahari, hakuna cha kufunga wala hakuna cha kukatika. Nini hukumu ya kuuza maji ya sampuli kama hii? Nini hukumu yake? Amma almiyahu almahuzatu bilqirabi walawani walkhazanati walbirak fahiya miyahun mamlukatun. Ama maji ambayo ni yenye kuhodhiwa kwenye viriba au kwenye vyombo au katika sehemu za kuhifadhia kama ni malambo wenyewe wanasema, au katika mabirika, maji haya ni maji yenye kumilikiwa. Maji ambayo yanahifadhiwa kwenye viriba, fil qirab, kwenye viriba. Kadhalika maji ambayo yanadhibitiwa katika vyombo kama vile matenki na vitu vingine. Kadhalika maji yanayohodhiwa katika malambo, mtu kachimba bwawa lake au dimbwi lake alijengea vizuri akaweka maji ndani yake. Kuna baadhi ya maeneo utakuta kuna shida ya maji, kwa maana kwamba hata maji kama yatachimbwa, kwanza yako mbali, moja, pili yakitoka ni ya chumvi. Kuna baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wao wanachokifanya, na kwa sababu wako mbali pengine na huduma za kufika maji safi kwa ajili ya kunywa, wanaweka mahodhi. Inachimbwa hodhi kubwa kwa ajili ya mji mzima, inatengenezwa vizuri, inasubiriwa maji ya mvua, wanayatega maji ya mvua yanamiminika hapo mpaka linajaa lile hodhi, linatumika mwaka mzima, watu wanakunywa maji tu katika sehemu hiyo. Inategemea na wingi wa maji yaliyoingia, kadhalika na watumiaji. Kama sehemu za Wasini kule niliona wamejenga hodhi kubwa, Wasini iko Kenya, na sehemu nyingine nadhani hapo, na sehemu nyingine nao vile vile wameweka malambo, lakini sasa ndio hivyo, unakuta mazingira na yao nao vile vile ni machafu kupita kiasi, kwa sababu katika lambo hilo hilo watu wanakunywa maji, maji yao wanayatumia kwa ajili ya kunywa na kupikia, na hapo hapo wanakuja ng'ombe wanaingia na kwenda kunywa. Na kutaka kuchota ni lazima uingie mpaka katikati, waingia mwenyewe wachota, alafu utoke. Maji hayo hayo ndio ya kunywa. Katika hizi nchi za Afrika kuna mambo hayo. Kwa hiyo sasa maji kama haya ambayo yamehifadhiwa katika maeneo maalum ni maji yenye kumilikiwa na yule aliyefanya hivyo. Kwa hiyo la yahillu akhdhuha illa biidhni sahibiha, si halali kuyachukua maji hayo isipokuwa kwa idhini ya mwenyewe. Si halali kuchukua maji hayo illa kwa idhini ya mwenyewe. Wala yajibu ala sahibihi badhluhu illa lilmuttarri, na wala si wajibu kwa yule mwenye maji hayo, si wajibu kwake yeye kuyatoa isipokuwa kumpa mtu ambaye ameshikika. Itakuwa wakati huo ni wajibu umefika. Imeeleweka maneno haya? Maji ambayo maji ya asili, maji ya mito, visima na chemchemu kwa ujumla, si maji, si miliki ya mtu. Na ndio maana tutakuja kuona huko mbeleni kwamba annasu shurakau fi thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba watu wanashirikiana katika mambo matatu. Hakuna mtu kwamba hiki changu. Katika riwaya imekuja annaru, almau wannaru walkala, maji, moto na majani ya kulisha wanyama. Si ndio kulisha wanyama wake sehemu ya wazi, sema hapa kwangu mimi tangu miaka 10 iliyopita mimi nalisha hapa hapa kwangu. Mtu akajikatia eneo kwamba hili ni langu na kulisha wanyama wangu. La, annasu shurakau fi thalatha, watu ni wenye kushirikiana katika mambo matatu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuomba kwamba tunaomba hapa kuja kulisha wanyama, hakuna cha kuomba kama ni ardhi ambayo haimilikiwi na mtu. Lakini yani sio ukavamia shambani kwa watu ukaanza kulisha wanyama wao kwamba annasu shurakau fi thalatha. Tayib.
Kwa hiyo maji vile vile ni katika vitu ambavyo ni almilku liljamii. Maji ya asili ni milki ya watu wote. Maji ya asili ni milki ya vitu, ni milki ya watu wote, na hakuna mwenye kuyamiliki maji haya. Kwa hiyo haifai kwa mtu kuhodhi maji ya mto. Mfano mtu unakatiza hapo, unakwenda kwenye shamba la mtu fulani, wewe ukageuza mto ule, ukachimba mtaro, mto ule ukageuza njia, pengine ukawa wazunguka shambani kwako tu. Inawezekana hivyo, sio? Mtu akachimba kwa sababu ya mali alikuwa nayo, akachimba mto ule ukawa wapita shamba kwake badala ya kuwa wapita kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo maji yakija fika hapa ya cross ndio hivi, na huwezi kuchota maji kwake, ukija pesa. Hilo halifai kwa sababu maji ni miliki ya watu wote. Ama mtu akiwa akishahodhi sasa, pengine akajichotea kutoka kwenye mto sehemu katika maji, akayaegesha akaingia shambani kwake kwa ajili ya kunyeshelezea, na vile vile mengine akahifadhi kwa ajili ya wanyama wake na matumizi yake. Yale maji aliyoyahodhi kwa yeye ni miliki yake. Kwa hiyo si ruhusa kwa mtu yoyote kuyachukua maji yale ila kwa idhini yake, na yeye si wajibu kwake yeye kwamba kila anayekuja ampe. Naomba maji, mimi sina maji, sikupi bwana. Si basi sikupi, kachukue maji yako wewe. Hajapata dhambi ila kwa mtu aliyeshikika kama mwenye kiu. Akishikwa na kiu mtu akawa kina kiu inapelekea kwenye mauti, ataomba maji, asipopewa atachukua kwa nguvu, na wala hakuna dhambi. Illa man ittara, faman ittara fi makhmasatin, ndio hiyo ittirar. Kwa hiyo kama ikiwa inawezekana kula nguruwe, basi hata kuiba maji pia inawezekana, lakini kwa ittirar, kwa ittirar. Naelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, inazungumzia suala la maji. Na ndio maana sheria pia vile vile ikawa imekataza baadhi ya vitu visifanyike kwa watu. Mfano, kuchafua mazingira ya maji ambayo ni milkun liljamii. Katika hadithi zimekuja na watu vile vile mtu kukidhi haja katika chemchemi. Yaani watu pengine wanachota maji hapa, mtu anakuja kukidhi haja yake hapa. Kuna watu wana tabia hizo. Au tahta shajarati almuthmira, chini ya mti wenye matunda. Nadhani tumesoma katika